TV na hapa tuko uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda sio mrefu saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, dabi ya Kariakoo inakutana hapa wamba wawili kutoka Tanzania, yani Simba na Yanga. Na hapa niko na washabiki wekundu wa Msimbazi Simba, wamejitokeza kwa wingi kwa kiasi chake kuhakikisha wanaipa timu yao support kuelekea mchezo huo ambao utapigwa saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Sisi kama Kilwa Online TV tunakupa update kabla ya mechi na baada ya mechi. Na hapa naanza na Kiumbe. Kibegi cha makombe leo kimefika tena uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo vipi?
Ewa, kama kawaida alikumbe hapa mzee kibegi cha makombe cha wanasimba kindakindaki unstoppable nyama ni mwingi. Tuko hapa kwa ajili ya kuzitafuta pointi tatu za muhimu. Tunajiamini, tumejiwekea mikakati, tumeweka mtego, wana Yanga wameingia mtego. Tunaamini kabisa wameingia mtego. Ukimkabidhi mzee, hususan wazee wa Yanga, ukiwakabidhi mechi wameshamaliza, ishapotea hiyo.
Tuambie huo mtego gani ambao ulikuwa mmetega?
Tuliweka mtego katika mechi ya Kigoma, wakamkabidhi nani? Mzee nani yule? Mzee Mpili, umeshaelewa? Lakini alipoteana mzee Mpili, hakuonekana maeneo baada ya matokeo. Leo wamewakabidhi tena ni yule yule, na sisi tunasema kwamba sisi wazee wetu wamesema kama amekabidhiwa mzee Mpili, wazee wa Simba hatuwezi kumwacha salama. Ni yule bwana bado bwana mdogo, tunajua anapopita anapofanyeje. Tunaamini kwamba leo timu yetu inafanya vizuri. Sisi hapa bwana hatujaja na matokeo, tumekuja hapa na tokeo moja tu ya kuondoka na pointi tatu. Magoli tumewaachia wao, kwa sababu wao mashabiki wa Yanga wamekuwa wakisema oh, tunaenda kuwafunga goli 7, tunaenda kuwafunga goli 5, tunaenda kuwaongeza sijui ngapi. Sisi hatuna hayo.
Hapo hapo Kiumbe, nini ambacho kinakufanya leo unakuwa na ujasiri wa 100% kwa leo mnachukua pointi tatu?
Tunakuwa na ujasiri huo kwa sababu hii ni game ya kisasi. Simba afungwi mara mbili, Simba hata akiroa aweze kugeuka kuwa fisi. Tunaamini kabisa wanakuja kwa kujiamini, watakuja kwa performance kubwa kuhakikisha kwamba wanamtoa Simba mchezoni. Lakini Abdelhak Benchikha naamini kabisa ni kocha ambaye anazijua dabi, anajua namna gani ya kucheza mechi kubwa kama hizi. Tunaamini kabisa Yanga tutakuja kumuonesha Mamelodi kwamba Mamelodi huyu amekuaje, amekushindwa.
Kwa hiyo leo mnamuonesha Mamelodi kwa nini?
Sasa namna jinsi ambavyo tunacheza na Simba tumejipanga blaza. Huwezi amini kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni tough game, mechi ya burudani. Kumbuka kwamba baada ya mechi watu tafute, lakini kabla ya mechi watafute mashabiki wa Yanga waulize kwamba wanataka nini, watakwambia wanashinda. Kwa sababu wale wanashinda na goli ngapi, watakwambia nyingi tu. Lakini sisi mashabiki wa Simba tunakuja kuzitafuta pointi tatu. Hatukwambii idadi ya magoli, sisi tunaamini pointi tatu muhimu. Atakufa goli yoyote, akija kinyonge atapigwa nyingi, akija kishamba atapigwa chache, akija anajiamini sana tutamuonesha namna tunavyocheza kibingwa.
Kauli ya msemaji wenu kuwa alisema kuwa mwenye leo ngumu aje uwanjani. Naona leo kidogo uitikio umekuwa sio kwa kiasi kikubwa kile. Hii kauli naona imewavunja moyo kwa kiasi kimoja au kingine washabiki wa Simba.
Kwanza mechi ilikuwa si ya kwetu. Sisi wengine tuliokuja kwa ajili tumemfuata Enoch Enoga Baka, Chemaroni Fondo na wengine wachezaji ambao tuko nao, tunaamini kwamba wanatupa matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwenye roho nyepesi akae nyumbani. Hii ni mechi dume. Umekushaelewa, mechi ambayo lazima ashinde, timu hii moja lazima ishinde. Na sisi tunaamini mashabiki wa Simba tunaenda kupata matokeo. Hatuna wasiwasi. Yaani ni burudani, tunajiamini blaza, huwezi amini. Yaani hapa hakuna shabiki ambaye ana wasiwasi. Hii game ni ya kwetu.
Tumalize, nini cha kuambia washabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa hivi bado hawajagongea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Wasogee. Hii mechi ni ya kwetu, hii mechi yenye matokeo, kwa sababu mzee Mpili aliwahi kumkabidhi timu na akapoteza Kigoma, na hii hapo amemkabidhi, tunaenda kupata matokeo. Tunaamini kabisa viongozi wamekwisha ungana, hususan viongozi wa Simba Sport Club, lakini pia viongozi wa benchi ya ufundi na wachezaji wamekwisha ungana. Tunaamini kabisa matokeo tunaenda kuyapata. Wewe ulioko nyumbani, wahi hapo upate burudani, upate furaha. Hii leo ndio Simba yetu ambayo tunaijua. Tunaamini kabisa matokeo yatakuwa ni pointi tatu za muhimu.
Okay, shukrani sana.
Pamoja sana.
Haya.